Katika hadithi ambayo ameielezea Ibn Majah kutoka kwa Usama, hadithi yenye daraja ya marfu, asiwaku mitahara lilfami, kupiga mswaki ni tahara ya mdomo, ay munadhifan lidarnihi, yenye kusafisha uchafu wa mdomo mswaki. Athani, jambo la pili ni taharatu maanawia, ni tahara ya kimaana ambayo huoni kwa macho jambo ni lile. Kalkafi anil uyubi wal athami, kama vile mtu kujiepusha na mambo ya kasoro kasoro na madhambi, si uchafu ambao utaonekana mwili wako umechafuka. Kwa hiyo tahara ya kimaana ya kudhani kwamba hapa sasa niko tahara, kule kuacha madhambi, kama vile Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaelezea watu wa Luti, innahum unasun yatatahharun, hakika hao ni watu wanapenda kujitaharisha. Ni aya ya 82 sura Araf, na kipande kama hicho kipo ndani ya aya ya 53 ya surati Naml. Ay yatanazzahuna an itiyani dhukuri au an adbari rijali wan nisaa. Ama tahara fi istilahi alfuqaha, tahara kwa upande wa kifiqhi na kwa maelezo ya wanawachuoni wa kifiqhi au kwa malengo tunavyosoma fiqhi, tahara ni nini? Ukiacha maana ya kilugha, fahiya rafu ma yamna sihhatu as-salah min hasad min hadathin au najasatin bil ma'i au rafi hukmihi biturab, ni kuondosha kile ambacho kinazuia kusihi swala ya mtu, nayo ni hadathi au najisi. Ni vitu viwili tu, hadath au najisi. Kwa kutumia nini? Bil ma'i, kwa kutumia maji, au rafi hukumihi biturab. Wa inda itlaqi lafdhi tahara fi kalami alfuqaha, wanawachuoni wakitamka tu neno tahara wanakusudia nini? Yakunu almuradu huwa maana alistilahi duna allughawi. Wanawachuoni wakisema tahara wanakusudia maana ya kiistilahi na wala wakusudii maana hiyo ya nini, ya kilugha. Muwazanata baina taarifi tahara lughatan wa istilahan, vipimo vinavyotumika kwenye tahara kilugha na kiistilahi, kitu gani kinafananisha? Katika maelezo haya ambayo tumeyataja kuhusu tahara kiistilahi, yanatuweka wazi anna taharata fi istilahi alfuqaha akhassu min at-taharati fi lugha, kwamba tahara kwa tafsiri ya wanachuoni wa kifiki ni ndio special, ndio kitu maalumu kuliko tahara katika upande wa kilugha, kwa sababu katika upande wa kilugha ipo katika waji wa aamu, katika njia pana zaidi. Kwa nini maana ya kilugha na hii maana ya kiislahi yaktasiru ala fi'li ma tasihu bihi salat, inaishia kuelezea vitu ambavyo tu kwavyo swala ndiyo itasihi, nako ni kule kuondoa hadathi au najisi an sifati almashrua, kwa njia za kisheria. Ima maana ya kilugha inaenea maana yake katika istilahi pia inaingia min jihati rafi najasa Duna rafi hadath, kwa kuondoa najisi pasi na kuondoa hadath. Fabainahuma umumun wa khusus, kati ya tahara kilugha na kiistilahi kuna umum, kuna ujumla na kuna uspecial. Fakad yasduku wujudu taharati lughati wala yasduku wujuda istilahi, huja ikathibitisha uwepo wa tahara kilugha na wala isithibitishe kiistilahi. Mfano, taharatu ahli albayt almansus alayha fi qawlihi ta'ala, utahara wa watu wa nyumba ya Mtume ambao umehusishwa na kauli ya Mungu, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla bait, Mungu anataka kuondoa uchafu wa watu wa nyumba, wayutahhirakum tathira, na awataharishe nyinyi utaharishaji. Surati Ahzabi aya ya 33. Pamekusudiwa utahara wa mtu aliyetoa zaka na sadaka ya mali zake. Kwa hiyo tahara iliyokuja kwenye aya hii ni tahara ikiwa ina maana ya kilugha, sio tahara ile ya maana ya kiistilahi kama ilivyokuja katika surati Tauba aya ya 103, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua katika mali zao sadaka, zaka, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, utawataharisha na utawatakasa kwa hiyo sadaka uliyochukua kwa wao. Fahadhihi tahara, hii ni tahara, wa tilka taharatu lhukmiyya, na hili ni tahara ya kihukumu. Walaysat almuradu li sihhati salat. Tahara hizi mbili zilizotajwa kwenye aya hizi mbili sio tahara ile ambayo mtu inamfanya aweze kutimiza swala. Sio mtu akitoa zaka ndo anafaa kuswali, mtu akitoa sadaka anafaa kuswali. Tahara hii sio, hii ni tahara imebaki kwenye upande wa kilugha, sio tahara hii wanaokusudia wanawachuoni wa kifiki. Wakadhalika tahara alfami bighairi siwak, vile vile tahara ya mdomo pasi na mswaki ni taharatu madaiya walaisat mutaalikatun biahkami salat, ni tahara ya kimada ambayo haishikamani na tahara ya swala. Wakad yasduku wujuda tahara shar'an, na huja ikakusanya uwepo wa tahara kisheria. Wala yasduku wujuda lughatan, hapafai hapo tahara hiyo ibebwe kilugha. Kamutawadhihi alladhi tara alayhi darin wa wasakh duna najis, kama mtu mwenye kutawadha ambaye amezukiwa na uchafu ambao sio najisi, na huja zikajikusanya sehemu moja tahara za aina mbili. Washaria kama fi izalati najasati, kisheria kama vile kuondoa najisi iliyomgusa mwenye kutawadha. Yani udhu unao, lakini mwili wako ukapatwa na najisi, najisi ile itahitajika iondoshwe. Kwa kuondoshwa najisi ile itakusababishia wewe uweze kufanyaje? Kuswali, lakini sio imetengua udhu wako. Alivyosema rafi ma yamna sihhati salat, kuondosha kile ambacho kinazuia kusii swala min hadathin au najasatin bilma au rafi hukumihi biturab. Arrafu dhidda alwadhi, kuondoa ni kinyume na kuweka.
Takulu rafatu fartafaa, nimeinua ikainuka. Fahuwa nakidhu il khafdi, ni kinyume cha kushusha katika kila kitu, ikiwa na maana ya kuondosha. Ma yamnau ay alladhi yamnau, ambayo inazuia. Kinyume cha kuzuia maana yake kikitoka hicho inaruhusu sasa utekelezaji wa kile kilichozuiliwa, na kilichokusudiwa hapa ni ule kizuizi cha kisheria. Sawaun kana mai'un mutaalikan bisala mani'un, sawasawa chenye kuzuia kimeshikamana na swala au siyam, au kinazuia funga, au irthi, au kizuizi hicho kinamzuia mtu kurithi, au ghairia, au kinazuia mambo mengine. Wa huwa kaidun fi taarifi yakhruju izalati almani ghaira shar'i, inaondoa ile ambayo kuondoa basi na kisheria. Sihatu sala asihatu dhidda alfasad, kusihi ni kinyume cha kuharibika. Maana yake kama kwa udhu ndiyo swala yako inasihi, udhu wako ukifeli na swala yako imefeli automatic, wala usitafute shehe wala usitafute shahidi kuuliza, yani tayari usitafute shehe tena. Unaanza kumuuliza nimeswali bila udhu vipi? Hakuna swala. Sijui namna ya kutawadha, lakini naswali ni mwaka wa 10 huu. Ndio kuswali kitu miaka 10 yote hiyo. Ndio sijui kutawadha bwana, ndio hakuna swala hiyo, kwa sababu lazima utekeleze hayo yanayohitajika kwenye swala yako. Sawa. Wayakunu alfi'lu sahihan idha fa'alahu almukallaf mustawfiyan lilarkani washuruti alwarida, na udhu huo unakuwa uko sahihi kama mtu atatekeleza ukiwa umekamilisha udhu huo nguzo zake na sharti zake zilizoelezwa. Jiulize wewe unavyoenda kutawadha, unajua sharti za udhu wako? Unajua nguzo za udhu wako? Kama hivyo vitu uvijui, manake huwezi kuvitekeleza, na kama huwezi kuvitekeleza, manake udhu wako hausihi, na kama udhu wako hausihi, manake na swala yako haipo. Tumemalizana kwenye hilo. Yani taratibu haitumii nguvu hiyo, pole pole, takiwa ukubali mwenyewe kwamba mimi hapa niko kwenye karo na tawadha, lakini hapa nilipo sijui nguzo za udhu wala sijui sharti za udhu. Ujue mimi hapa namwaga maji na sitawadhi. Tunapendaga maneno mazuri ya kutuumiza, bora yawe maneno mabaya ya kututengeneza kuliko mazuri ya kutuumiza. Tunazoea, tunapenda sana maneno matamu ndio ya kutuumiza kuliko maneno mabaya ya kututengeneza. Kwa hiyo ukweli unabaki kuwa ndio huo. Tujitahidi tuangalie tunavyokuja kutawadha, tunajua tunachokifanya au hatujui? Methali maji yanamwagika pale na yanaingia kwenye mwili wako, basi jambo limekwisha. Si kweli? Lazima ujue nguzo, lazima ujue sharti za udhu wako. Unavyoenda pale kwenye koki za maji, Ushajua sharti zako za udhu ni zipi, nguzo zako ni zipi, ndio udhu wako unasihi. Hatutaki kujua vitu hivyo sisi. Tunaswali tumeshazoea tu. Akikuuliza mtu mwenzake mkutana getini, nguzo za udhu ngapi, hujui. Alafu na wewe unatangaza unajua kutawadha. Ndio. Wewe hujui kutawadha. Sawa. Kama unajua kutawadha, unao uwezo wa kumweleza mwenzio. Akikuuliza kabla hajaenda kwenye karo, unatakiwa ujue ule udhu wako kwa pale nje. Udhu wangu ndio upi? Yaani huwezi kwenda kuendesha gari na wewe sio dereva. Hujui kanuni ya gari, hujui dereva, hujui utapigaje starter. Ndio. Alafu unatangaza wewe dereva. Wewe kweli dereva? Tuna uhitaji mkubwa sana wa kujisomesha. Manake hapo kila mtu anaishi kwa ujinga. Mimi baba yangu hakunisomesha bwana. Sababu yako inamhusu nini kutosoma? Yake kusomesha angekuwa anakusaidia tu. Soma mwenyewe. Baba yako inamhusu nini? Baba yako haimuhusu. Unanielewa? Baba yako haimuhusu. Soma mwenyewe. Wa maana sihati salat shar'an taratubi athari, ni kule kuthibiti athari zake za kisheria. Swala iliyosihi unaanza kuiona mwenyewe, yaani udhu wako kama unavyoweza, udhu wako umetawaza vizuri, unaingia kwenye swala, unajua hii nguzo ya swala, hii sharti ya swala, hii sunna ya swala, hii ni karaha kwenye swala, hii inabatilisha swala. Ya, ukija una swali unavijua vitu hivyo, swala yako iko salama. Kama uvijui, swala yako ina matatizo. Tunaeleza na ukweli, nafikiri inakaa wazi, kila mtu anajijua. Bali insan ala nafsihi basira walau alqa maadhira.